E bwana, tukiwa kwenye FIFA break kwa maana ya mataifa yakiwa yanajiandaa na michezo mbalimbali kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia kule nchini Marekani 2026. Tunafahamu pia vilabu vyetu hapa nchini vimeendelea kujiandaa na michezo mbalimbali, mashindano mbalimbali kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu kuna mashindano ya Kagame ambayo tunashuhudia klabu ya Singida Black Stars imeendelea kujiandaa, KMC, Mlandege pia ni moja kati ya vilabu ambavyo vinashiriki mashindano hayo ikiwa ni sehemu ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia tuna mashindano ya Tanzanite Pre-season kule Babati, tunafahamu kule Fountain Gate, lakini pia JKU Namungo, Tanzania Prisons wanaendelea kujiandaa kule pamoja na Coastal Union wanaendelea kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa upande wa Simba na Yanga bwana, tunafahamu kwamba wao hawashiriki hiyo michezo na wao wameendelea kujiandaa kimya kimya, wakiendelea kufanya mazoezi yao kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa klabu ya Yanga bwana imecheza mchezo wa kirafiki ikiwa ni sehemu ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu Yanga wao wameweka kambi yao pale Avic Town na wameendelea kujiimarisha, lakini leo wamecheza mchezo wa kirafiki kwenye uwanja wa Jenerali Isamuhyo ambapo wamekipiga dhidi ya JKT Tanzania. Na matokeo ya mchezo wa hii leo bwana, Yanga kama kawaida wameendelea kufanya vizuri kwenye michezo ya kirafiki ambayo amekuwa akicheza mara baada ya kuifunga klabu ya JKT Tanzania magoli 2-1. Bwana, mchezo huo umetamatika kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi huo wa magoli 2-1, ikiwa ni sehemu ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo tunafahamu tarehe 20 Septemba wanakabiliwa na mchezo wa kwanza dhidi ya Wiliete kutoka kule Angola, na tunafahamu pia wanakabiliwa na mchezo wa ngao ya jamii tarehe 16 ambapo watakipiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo bana, mchezo huo umepigwa kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo na Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Bana, magoli ya klabu ya Yanga yamefungwa na Dennis Nkane pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Tunafahamu pia kwamba baadhi ya nyota wa klabu ya Yanga wako kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania na wengine wako kwenye mataifa mengine. Celestine Ecua yuko kwenye majukumu yake ya taifa ya Chad, lakini pia Lassine Kouma naye pia yuko kwenye timu ya taifa ya Chad. Mohamed Hussein Tshabalala yuko kwenye timu ya taifa ya Tanzania, kina Dickson Job, kina Abdullah Bank, Abdul Baka, lakini pia Clement Mzize na wengine wengi wako kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia tunafahamu Musa Bala Conte yeye yuko kwenye majukumu yake ya timu ya taifa ya Guinea. Kwa hiyo leo Yanga amecheza pasipokuwa na baadhi ya nyota ambao wengine ni wapya ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili, lakini mambo yamekwenda ndivyo yalivyo mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga wamechapisha taarifa hiyo ya Yanga kucheza mchezo huo wa kirafiki, na walichokiandika kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga wameandika JKT Tanzania 1 Yanga Africa Sports Club 2. Sasa kwenye comment mara baada ya Yanga kucheza huo mchezo bana, kuna comment nyingi sana ambazo zimewekwa huko, baadhi ya mashabiki wakipongeza klabu ya Yanga kwa kuendelea na maandalizi ya kujifua, lakini wakiendelea kuipongeza klabu yao kwa kufanya usajili mzuri. Huyu anasema no Diarra, no Zimbwe Jeyara, no Ibra Baka, no Dickson Job, no Conte, no Duke Abuya, no Mudathir, no Mzize, no Edmund John, no Lassine Kouma, no Ecua, no problem. Ndicho amekandika, afu akamaliza kwa kuandika full time JKT 1 Yanga 2. Bwana mwingine anasema big up sana timu yetu ya wananchi, huu ni mwendelezo wa mwanzo mzuri kuelekea ligi kuu ya NBC Premier League. Mwingine anasema Yanga anasema mbona mmekaa kimya, mnataka kichwa kipakwe nini nyuma au sawa? Mwingine anasema sasa hivi tunapiga tumboni. Mwingine anasema kwa hiyo Conte anaondoka Simba kawa sawa. Mwingine anasema mbona mnaruhusu sana magoli, Huyu anazungumza hivyo baada ya kuruhusu goli moja. Huyu mwingine anasema I say hii Yanga, kumbuka robo tatu ya wachezaji hawapo. Anasema ukuta wa Mwamnyeto na Andambwile hamna kitu. Anasema hivi kumbe Nzengeli bado yupo Yanga. Simba Sports Club tumeisha tarehe 16. Anasema kocha yeye makini na timu yake anavyoijenga aache sawa. Nasema na nyie msiwe serious sana ise, hata mechi ya kirafiki tu hadi makamu wenu wa rais, halafu sio lazima kushinda nyingine, hata mjifungishe tupate matumaini, tufikirie kuleta timu. Huyu anazungumza hivyo. Nasema ole wenu nikisikia mtu anasema anamsema Nkane. Huyu anawaonya watu wanaomsema Nkane kwa sababu leo pia ni moja kati ya wachezaji ambao wamefunga. Mwingine anasema kwa hiyo wachezaji wengine hawapo na mnashinda, anauliza hivyo. Anasema hatimaye tumeshinda Meja Isamuhyo. Anazungumza hivyo. Mwingine anasema kwa kuangalia tu slide, goli moja ni la Nkane na assist ya Maxi, goli lingine ni la Maxi ikiwa ni assist ya Faridi Musa. Mwingine anasema Boyela alikuwa wapi hadi afunge Nkane, anauliza hivyo. Anasema viongozi, ifike muda inatakiwa muwe wa kweli, tunahitaji kujua hatima Jonas Mkude na Sure Boy, mko kimya na mnaponga gani na sisi? Huyo Nkane na Kibwana wana mchango sawa. Mwingine anasema JKT Tanzania bado hawajaacha kutukamia. Mwingine anasema na hapa imecheza timu C. Mwingine anasema Mwamnyeto chukua namba kaka. Mwingine anasema du Yanga hapo vyuma vingine viko timu ya taifa. Mwingine anasema nikimwona Arafat karibu na timu napata faraja sana. Mwingine anasema nilichogundua kwenye mechi zetu tunaruhusu magoli. Mwingine anasema yani timu hawapo 11 ila wao wanashinda tu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya JKT Tanzania, mchezo wa kirafiki ukiwa ni maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo tunafahamu Yanga mchezo wa kwanza watacheza Septemba 24 na watafungwa dhidi ya Pamba Jiji. Kwa hiyo iko hivyo. Kwenye mchezo wa hii leo wa kirafiki bwana, tumeona baadhi ya nyota kadhaa kama ambavyo unaweza kutazama kwenye picha, Andambwile, Max Nzengeli, Dennis Nkane, Israel Patrick Mwenda, Bakari Nondo Mwamnyeto pia alikuwa ni sehemu ya wachezaji hao ambao wamecheza hii leo. Lakini pia Prince Dube tumemuona, lakini pia tumemuona makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafati, naye pia alikuwa mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia mchezo huo. Kwa upande wa JKT Tanzania tumemshuhudia Hassan Dilunga, ni mmoja pia kati ya wachezaji ambao wamecheza hii leo akiwa nahodha wa klabu ya JKT Tanzania. Lakini pia ingizo jipya Lauren Makame kutoka ndani ya klabu ya Fountain Gate ameonekana, usajili mpya ndani ya klabu ya JKT Tanzania. Pia alikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwemo. Kwa hiyo iko hivyo kwamba Yanga wamemaliza mchezo huo kwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, lakini waambiwa mpira umepigwa kweli kweli. JKT Tanzania wameendelea kuonyesha upinzani mkubwa wanapokutana na klabu ya Yanga hata kama ni mechi za kirafiki, na unaambiwa ni moja ya mechi ambayo ilikuwa ni ya kuvutia sana kwenye uwanja wa Jenerali Isamuhyo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.